Joyce. Joyce. Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na huyu? Si umejikataa? Joyce.
Hebu hebu.
Joyce.
Please, naomba ujiheshimu.
Ndugu yangu. Wewe.
Tena ujiheshimu. Joyce, naomba uniambie huyu ni nani? Nakwambia tena una bahati yako kijana, eh? Una bahati yako wewe kijana, yani wewe.
Johnson. Ina maana unifahamu wewe.
Oh my God.
Lakini wewe nimekujua kwamba wewe umeiga kubomoa kuliko kujua kujenga wewe.
Huu mpaka huu mtu gani huyu ambaye ananisumbua mimi? Wewe unanifahamu mimi ni nani mimi? Nakuuliza kwa mara ya mwisho, niambie huyu ni nani? Niambie.
Ni mume wangu.
Unaona sasa unachonitendea? Sasa mimi nimezoea. Wewe nikakuharibu familia yako tena itaniadhibu mimi.
Samahani mume wangu.
Eh? Ah,
Samahani.
tumezoeana. Nakupelekea mume wako.
Johnson. Mike. Johnson.
Na kuswali, nani huyu?
Hey. Unajua unanifurahisha sana.
Mimi ni girlfriend wako.
Okay. Jibu nzuri. Huyu pia ni girlfriend wangu kama wewe ulivyo. Okay? Na kama umekwazika, umekerwa moyo, this your way. Unaweza ondoka. Njia iliyokuleta ndio hii.
Unaleta mafarakano katika nyumba yangu. Mwishowe haya ndio malipo ambayo unanilipa mimi.
Wewe tena ukome. Pumbavu.
Baby, my sweetheart, kuja basi.
Yeah.
I wanna go. Mpenzi wangu, ndio maana nakupenda sana.
Babe.
I wanna go now. Now come sit here. Baby, baby, baby. I wanna go, baby, I wanna go.
Nitakumiss.
Hata mimi mwenyewe. Unajua jinsi nilivyokuambia jana usiku, muda wangu umetimia baby. Inabidi niweze kuheshimu sauti ya wakurugenzi wetu wa kazi. Kwa hiyo baby, kama wanavyosema hawahenga kwamba safari sio kifo. Niendako nitarudi. Ila baby, naomba sana please uweze kuchunga kilicho changu. Unajua kwamba una hazina yangu ambaye sitopenda hata siku moja niweze kusikia kama kuna mtu mwingine ambaye amegusa kuliko pale kuliko hazina yangu.
Ningekuwa na uwezo ningekununulia hata gari ama nyumba, nikusafirishe nchi zote za dunia.
Usijali baby.
Okay, nashukuru sana. Shania,
Yeah, baby.
wewe mama yako hakuzaa wawili kama wewe. Eh?
Ah, baby.
Fanyia mengi zaidi.
Aya, nashukuru baby.
Okay. Na enjoy kabisa. Shania, Shania, Shania. Sasa bosi amesafiri. Nafikiri mimi ndiye baba wa hii nyumba.
Usijali baby. Usijali baby.
Mimi ndio Johnson.
Ah, my God, no. Come on! Johnson, Johnson, what is it?
I'm sorry. I'm so sorry. I'm so sorry, boss.
You're not sorry.
I'm so sorry, please.
Johnson, toka nje. Toka nje Johnson. Mpumbavu mbwa. Mpumbavu.
Sorry baby.
Shani, njoo Shani.
Sorry. Sorry, no. Please.
Shani. Usihofu, njoo.
Sorry, baby.
Tulia mke wangu, nimekusamehe. Tulia.
One love. Yeah. Wewe unajitahidi kujitapa, wewe unajua mziki. Mimi hapa unaniona mwanamuziki wa zamani. Mimi naimba rumba sana. Reggae mimi naipiga ajabu. Mimi ni hatari sana. Mabibi, mabibi duniani hawana mwisho. Uko mtoto wende somoni, ujifunze, umalize, upate kazi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Umesikia? Nimekuonesha. Sasa natafuta nijue na wewe kama wewe ni rasta.
Yes, let me try. Quand nous serons unis, ça va faire mal. Quand nous serons unis, ça va faire mal comme les États-Unis. Ça va faire mal, ça va faire mal. Quand nous serons unis, ça va faire mal. Quand nous serons unis, ça va faire mal comme les États-Unis. Ça va faire mal, ça va faire mal. Ouh!
Wewe ni mdanganyifu. Unapiga gita kwenye kinywa wewe. Umenitania kweli. Mbona siko na wazia mimi. Mbona una huzuni huzuni hivi?
Mzee, taarifa si njema kabisa. Mambo yameharibika, yameharibika.
Nini tena imeharibika?
Mzee, nimefumaniwa na mke wa manager wetu huyo, manager wangu na
Nini? Mke wake.
mzee, usiseme hivyo. Hata mimi mwenyewe hapa sijielewi.
Sasa matokeo yake yatakuwaje?
Hata mimi mwenyewe sijui kabisa mzee, na ndio maana nimekuja hapa mafichoni.
Johnson, I have an idea. Aende studio na arekodi nyimbo ya kuomba producer wake msamaha.
Nitafanya hivyo kabisa, na Hili ni jambo ndogo kwangu. Wimbo ni kitu gani kwangu, Johnson?
Umechoma ndizi kisha uogope, kisha wasema unakuja hautaula.
Ah, hata wewe ingekuwa wewe.
Hakuna jipya kinachotuleta hapa. Nadhani unajua tatizo lilikuwa kati ya wewe na Johnson. Sasa Johnson kwenye alikwenda hana usalama. Kanialika, nilipofika kanipa hiyo kanda nikuletee usikize vizuri, na njoo msamaha anaokuomba.
Mnisikize. Johnson si mtu wa kwanza kwangu mimi kuweza kumsapoti kimusic.
Yeah, bosi. Amekuimbia nyimbo nzuri, a very good song, just for pardon.
Njoo weka. Weka hapa nitafuate. Okay, thanks for that, naweza kwenda.
Tunakuja kuchunguza damu.
Haya.
Wewe ndio Deborah.
Yes, ndio mimi.
Hongera kabisa, kwani damu yako iko mzuri. Itaomba uendeleshe kujikinga na kupunguza kutembea njia mbaya mbaya. Damu yako ni mzuri.
Asante sana.
Okay.
Ndio.
Silva.
Yes, madam. Asante.
Nina vipimo yako hapa. Vikiwa vizuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na vikiwa vibaya sio mwisho ya dunia ama mwisho ya kuishi. Ujiepushe na mambo ya ngono, na inaomba unafanya vile mazoezi kidogo, kwani majibu yako ndio hiyo.
Asante dokta.
Ndio.
Simu yako dada. Na hii kadi yako dada. Please, njoo.
Sorry.
Sorry, ngoja.
Please, hivi tu dada. Wala usihofu dada, sikiza, sikiza, sikiza. Wala usihofu. Nitakupigia simu. Tayari namba yako ninayo. Rafiki zako ambao uliwatuma na kanda, mimi niwahakikishia kwamba nimekusamehe tayari. Unajua duniani kama tunaweza kujiwekea hasira, Itakuwa wenyewe tunajitesa. Hamna budi ya kuweza kuwekeana hasira, ndio maana unakutanisha mauaji hata yanaamka. Mimi siwezi nikakuwekea hasira.
Mzee, unajua mara nyingi mkosaji huwa hana salama moyoni mwake, na ndio maana nina mashaka kabisa moyoni mwangu kwamba sijui mzee amenisamehe kiukweli kabisa.
Hebu wewe kumtizama mke wangu tunakaa naye vizuri. Ama ameshawahi kupigia simu ama kutumia short message kwamba mimi pengine nimemfuruga hapa? Hapana. Johnson, nimesahau. Yaani nimekusamehe kabisa, wewe jisikie huru kabisa.